Nitamfuata Yesu Kristu, ndiye uzima wangu. Dini ya kweli neema kuu, nitaishika hiyo tu, milele siikani.
Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo ni sikukuu ya ubatizo wa Bwana. Baada ya kusherehekea sikukuu ya Epifania, Mungu akijidhihirisha katika ulimwengu mzima, leo tunaona kwamba Yesu anabatizwa ndio aweze kuanza rasmi kazi ile ambayo Mungu alimtuma kufanya. Ilikuwa ni mwanzo wa safari ya ukombozi kwa njia ya imani. Na Yesu anakubali kubatizwa ili kuonyesha utayari wake wa kutukomboa sisi ambao tulikuwa tumetawaliwa na dhambi na kuweza kuwa viumbe vipya. Ubatizo unatuosha na unatufanya viumbe vipya ndani ya Kristo. Na Yesu Kristo anakubali kujichanganya na mwanadamu ambaye alikuwa na kasoro zake, ambaye alikuwa na mapungufu yake, ili na sisi tuweze kuinuliwa, tuweze kuwa kuhani, tuweze kuwa manabii na tuweze kuwa wafalme katika ulimwengu huu na kazi hii ya kukomboa ulimwengu. Na hivyo hivyo ndio tunaona kwamba yeye mwenyewe alikuwa mtoto mpendwa wa Mungu. Mbingu zilifunuka na sauti ikatoka, mpendwa wangu. Sisi katika ubatizo tunakuwa wapendwa wa Mungu, tunakuwa wateule wake, tunakuwa wale ambao wanaongozwa na agano, na hivyo hivyo tunaongozwa na imani. Basi ndugu zangu, leo tunaposherehekea hii sherehe ya ubatizo wa Yesu, hebu tujiulize ni njia gani ambao tulifanywa wana kupitia ubatizo. Na halafu ni mara ngapi tumeshindwa kushikilia agano zile ama ahadi tulizozifanya katika ubatizo wetu, tukasema tunamkana shetani, lakini tukashindwa kila mara, tukatembea katika giza, tukapatiwa kitambaa ishara ya weupe wa mioyo yetu tukachafua, tukapatiwa mshumaa ishara ya mwanga wa Kristo ndani ya mioyo yetu tukazima. Basi kama tulifanya hivyo, ni lini tutaweza kutembea na kufanya mapenzi ya Mungu kama wanawake? Leo tumuombe ili atujalie kwa neema zake tuweze kuweka zile ahadi za ubatizo tulizozifanya. Na somo letu la kwanza linatoka katika Nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 6, 4 ya 6 hadi ya 7. Na ni mtumishi wa Bwana anayepokea Roho ya Mungu ili kuweza kutimiza kazi yake ya ukombozi kwa upole na huruma. Na wakati ambao tunasoma utenzi, Isaya alifanya tenzi nne, na huo ndio utenzi wa kwanza ambapo Mungu anamsifia mtumwa wake, anasema kwamba amependezwa naye, na hivyo hivyo ni mvumilivu na amebeba madhaifu ya ile kazi ambayo alimpatia aje kuitekeleza. Kwa hivyo anamtua ndiposa huyo mtumishi wake afanye agano na watu wake, na hivyo hivyo aweze kuwa mwanga kwa watu wote. Na hii somo la Injili somo la kwanza inaenda sawa na Injili ya leo. Mwinjili Luka sura ya 3 aya 15 hadi 16, 21 hadi 22. Baada ya ubatizo wa Yesu, Mungu anashuhudia kuwa Yesu ni mwanake na mpendwa wake kwa namna ya pekee kabisa. Na ndio tunaona tunaelezea kwamba Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Yesu Kristo mpendwa wa Mungu anakuja ili na sisi tuweze kuwa wapendwa wa Mungu. Na ile wakati ambapo alikuja kutekeleza ule wajibu ambao alipatiwa na Yesu Kristo. Tunaambiwa kwamba katika somo letu la pili ambalo linatoka waraka unatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 Hadi 38. Ni Mungu ambaye ana upendeleo. Alimtuma Yesu Kristo kuja kuponya watu wote wenye mapenzi mema. Na tunaambiwa kwamba habari za Yesu wa Nazareti zilienea, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Katika ile somo la pili kutoka Matendo ya Mitume inakuja kueleza jinsi huyu mtumwa wa Mungu alivyokuja kufanya. Na hivyo ndio tunaona kwamba Yesu Kristo sio kwamba alikuwa anahitaji ubatizo, lakini kwanza alibatizwa ili atufungulie na atuunganishe na Mungu. Mbingu zilifunguka, na kupitia kwa kufunguka kwa mbingu na sisi pia tulifanywa wana wanaompendeza Mungu kwa ubatizo. Yesu akatuunganisha na Baba yake, na hivyo hivyo akaweza kutakatifuza yale maji ya ubatizo, ili na sisi ambao tunabatizwa tuweze kuwa safi, tuweze kuondolewa dhambi zote. Na yeye vile vile alibatizwa ili kutuonyesha mfano ya yale maisha ambayo tunapaswa kuyapitia, ndio tuweze kuacha dhambi na kumfuasa Yesu Kristo. Yeye alikuja kutukatanisha na dhambi ile ambayo ilikuwa inatutawala katika maisha yetu, ili tuweze kuwa viumbe vipya, tuweze kumwiga Yesu Kristo katika maisha hayo. Na ni kupitia kwa ubatizo wake na sisi tulifanywa makuhani, vile vile tukafanywa wafalme na tukafanywa manabii. Hiyo ni yale Yesu mwenyewe alikuja kutufanyia kupitia kwa ubatizo wake. Kwa hivyo kupitia kwa ubatizo tukafanywa kuhani, tukafanywa wafalme na hivyo hivyo tukafanywa manabii. Ubatizo wa Yesu ukatuletea baraka katika maisha yetu. Basi wakati ambao tunasherehekea ubatizo wa Yesu, tunakumbuka ubatizo wetu vile vile. Tunakumbuka yale ambayo tulifanyiwa katika maisha yetu. Kupitia kwa ubatizo sisi wenyewe tunaoshwa kutoka dhambi zetu na dhambi zote, na tunatakatifuzwa, tunakuwa viumbe vipya. Kupitia ubatizo tunasafishwa, na ndio sababu tunasema kwamba ubatizo unatuondolea dhambi ya asili na dhambi ile ingine yoyote. Na tunajua katika kanisa letu ubatizo ni mojawapo ya zile sakramenti za mwingizo, ambapo ziko tatu: kuna ubatizo, kuna kipaimara na kuna ekaristi. Hiyo baada ya kupata hii sakramenti ya ubatizo ndio tunafunguliwa mlango wa kuweza kupokea sakramenti zile zingine zote. Na sisi kama Wakatoliki tunajua kwamba kwa ubatizo sio lazima tutumie maji mingi kama vile wale watu wengine ambao wanatumia. Kuna wale ambao wanasema kwamba lazima uzamishwe katika maji alafu utoke pale, lakini tunajua kwamba sakramenti ni nini? Ishara inayoonekana iliyo na neema isiyoonekana. Kwa hivyo sisi hatuangalii wingi wa maji, sisi hatuangalii lazima upelekwe kwa mto ubatizwe, ni ishara, kwa sababu ishara inaandamana na maneno na vitendo na zile vitu ambavyo tunavitumia katika ubatizo wetu. Wakati ambao tunakana ubatizo wa maji machache ni kama wakati ambao tunasema kwamba tunampokea Yesu, tunasema kwamba tunashirikishana ile meza ya Bwana. Na wakati huu ambao tunashirikishana meza ya Bwana, kila kanisa inaleta maumbo yale ambao wanayatumia. Sisi Wakatoliki tunatumia mkate na divai. Kama ingekuwa tunakataa ubatizo hivyo tufanye kama vile Yesu alivyofanya, basi ingekuwa inamaanisha kwamba hata tunaweza paswa kuleta hata mwili wa Yesu jinsi ulivyokuwa, hata damu yake jinsi ilivyokuwa, ndio tuweze kushiriki. Lakini unajua kwamba ni ishara, ni ishara. Hatuangalii wingi wa maji, tunaangalia kile ambacho tunakifanya, yale maneno ambayo tunayatumia, zile vitu ambazo tunazitumia, alafu ile imani ambayo tuko nayo katika ubatizo wetu. Kwa hivyo sisi kama Katoliki basi tunajua kwamba huu ubatizo ambao tunaufanya unaturudishia ile neema tuliyoipoteza katika dhambi ile ambayo tuliitenda. Tunarudishiwa neema ya utakaso, tunakuwa watoto wa Mungu. Na ni kupitia katika ubatizo tunasema kwamba ndani ya maji ya ubatizo tunazikwa katika kifo cha Kristo, tunakufa na Kristo na tunafufuka tena na yeye katika maisha mapya. Tunakufa na kifo cha Kristo wakati ambao tunainuliwa kutoka kwa maji, Basi tunakuwa viumbe vipya ndani ya Kristo. Tunafufuka na Yesu mtukufu katika maisha yetu. Na hivyo hivyo ni wakati ambao tunapaswa kuweza kusikiza yale maneno ambayo Mungu alisema kuhusu mtoto wake, mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kupitia kwa ubatizo tunapendeza Mungu, tunakuwa hatuna ndoa, hatuna waha, tunakuwa viumbe vipya ndani yake. Kwa hivyo na sisi tunakuwa na nafasi kupitia kwa hiyo Roho kuweza kuita Mungu Baba, kwa sababu ni Baba yetu, anapendezwa nasi. Yale maisha ambayo tunayaishi kuanzia ubatizo yanakuwa maisha ya mwanga, maisha ambayo yanampendeza huyu Yesu Kristo. Na hapo hapo sisi wenyewe tunakuwa karibu na Mungu, kwa sababu tunaweza kutangaza yale yote ambayo alikuwa anayatangaza. Tunaweza kuponya wale ambao wametawaliwa na Ibilisi. Tunaweza kuweka watu katika mwanga ambao wanatembea katika giza. Na hivyo hivyo tunaweza kupatia watu matumaini na uvumilivu katika yale yote ambao wanayatumia, kwa sababu tumetiwa mafuta na hivyo hivyo tumejazwa na Roho Mtakatifu. Tunafanya makuhani, tunapatiwa kazi ya kumtangaza Yesu Kristo. Tunakuwa nabii, jambo la pili, kwa sababu tunapatiwa sauti ya Mungu iweze kuwa ndani mwetu, Roho atuongoze ili ufalme wa Mungu tuweze kutangaza bila uoga. Na hivyo hivyo tunakuwa makuhani, wakuwa wafalme wa kuweza kuleta ufalme wa Mungu kwa watu wale wengine, na hivyo hivyo tuweze kuzimika yale Yesu Kristo alikusudia hakuyafanya. Ndugu zangu, hebu jiulize katika hii sherehe ya sikukuu ya leo, je, wewe uliofanya ahadi na ukasema umemkataa shetani na ila zake zote na tamaa zake zote, na ukasema kwamba unasadiki kwa Roho Mtakatifu, unasadiki ya kwamba kuna ufufuko wa wafu, yote ukayasema, lakini kwa kweli hizo ahadi unaziweka bado? Kwa kweli unaziweka hizo ahadi bado, ama umerudi katika giza ambapo unatawaliwa na Ibilisi? Kwa kweli umeweza kumkataa shetani ama bado unafuatana naye? Unaweza kuacha udanganyifu wake ama bado anakudanganya katika maisha yako? Hiyo isitoshe, ulipatiwa mshuro kitambaha, ukawekewa kitambaha, ukasema, ukaambiwa weupe wa moyo wako. Hiyo kitambaa chako saa hizi tungekuwa tunafungua moyo wako, kwa kweli ungekuwa kama hiyo kitambaa cheupe ambacho ulipatiwa, ama kingine kimekuwa na madoa, ama ikuwa kama batik ambayo huwezi kujua ni rangi gani, kwa sababu yale ambayo unakutana nayo katika maisha, ukikosa kuwa mwangalifu, yataweza kuchafua moyo wako. Kwa hivyo kile kitambaa ulipatiwa bado ni cheupe ama kimechakaa? Na kama kimechakaa, kuna sakramenti ya kitubio. Kwa nini usisafishe hicho kitambaa? Kwa nini usafishe moyo wako kupitia kwa sakramenti ya kitubio? Kwa nini usafishe moyo wako kwa kupokea sakramenti ya Ekaristi? Kwa nini usitawazishe yale mazuri kupitia kwa zile sakramenti ambao umejaliwa? Na hivyo ndivyo tukapatiwa taa, ishara ya mwanga wa Kristo. Wako unawaka ama ulizima? Unaona mshumaa ulipatiwa, bado unawaka ama umezima? Na kwa nini umezimika? Ni kitu gani kimezima hiyo taa yako? Na utafanya nini ndio uweze kuiwasha tena? Kwa sababu hauwezi kutembea bila mwanga wa Kristo. Unahitaji mwanga wa Kristo. Roho wa Mungu yupo, weupe hiyo mwanga umejaliwa, iwakishe tena ndio utembee katika mwanga wake, usipoteze mwelekeo. Na hivyo hivyo ujue kwamba baada ya ubatizo wa Yesu, yeye alifanyiwa apatia kazi ya kutekeleza. Sisi baada ya ubatizo tulipatiwa kazi ya kufanya, kumhubiri Kristo. Ni nani unamhubiri katika maisha yako? Ni nani unatembea naye katika maisha yako? Kweli wewe ni mtumwa mwaminifu? Kweli wewe ni mwana wa Mungu? Anaweza kusema kwamba wewe ni mpendwa wake ama umeshindwa? Ndugu zangu, tumwombe leo Mungu atujalie tunaposherehekea hii sikukuu ya ubatizo wa Yesu, na sisi pia tuweze kuweka zile ahadi za ubatizo wetu, tuweze kuwa waaminifu, tuweze kuwa wapendwa wa Mungu, na zaidi ya hayo, huo mwanga na ule weupe wa roho zetu usiweze kuchakaa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Baba, tunakushukuru kwa sababu umetuondolea dhambi kwa ubatizo wetu. Tunaomba mwanga wako uzidi kutuangaza katika maisha yetu, tusafishe mioyo yetu iweze kupendeza, na zaidi ya hayo tuweze kuwa watoto wako wapendwa.
Natuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na watakia siku njema.
Siku ya ubatizo wangu nilimwambia Mungu, nitamfuata Yesu Kristu, ndiye uzima wangu. Dini ya kweli neema kuu, nitaishika hiyo tu milele sibali. Dini ya kweli neema kuu, nitaishika hiyo tu milele sibali. Bali shetani